Msikilizaji, tumshukuru Mungu kwa wema wake na kwa fadhili zake na kwa ukuu wake. Tunamrudishia Mungu asante. Mmekuwa mkipata ujumbe ya kwamba tunafunga na kuomba kwa ajili ya kuvaa silaha. Na mambo ya silaha tunayapata kwa Waefeso 6 kuanzia mstari wa 10. Maandiko yameandikwa hivi: hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika nguvu na katika uweza wa nguvu zake. Jambo hilo litafakari, yani kuwa hodari, uwe hodari na uwe na nguvu. Alafu mstari wa 11, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Mstari wa 12, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushinda na siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Alafu tukienda chini inaanza kuzungumzia silaha ambazo mtu anastahili kuvaa. Lakini kwa leo sizungumzii juu ya silaha, nazungumzia juu ya kushindana na mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Wakati Mungu anazungumza juu ya kushindana, ni kwamba hapo kitambo Yesu Kristo yeye ndo alianza, yeye ndo mkubwa wa yote. Na tukisoma kitabu cha Ufunuo mlango wa 12 mstari wa 11, 12, ni kwamba maandiko yanasema shetani alitupwa chini. So hakuna njia vile shetani unaweza mshinda, hakuna njia ile shetani unaweza kumpinga. Manake tumesoma juu ya hila, kuzipinga hila zote za shetani. Shetani ako na hila zake, na hila zake ziko kwa vipengele vingi. Kama kwa mfano, wewe ni mtu ambaye unahangaika na jamii, unataka kuiweka katika mwelekeo na katika msingi wa Kristo, unakuta tayari kuna vita vyake vya aina hiyo. Kwa hivyo ndani ya mwaka huu mpya wa 2024 niko na uhakika wakati Mungu anazungumza juu ya kuvaa silaha, anatutayarisha kwa mambo mengi, manake sasa hivi tuko Januari tarehe 10. Kwa hivyo yale mambo anatutayarisha kitambo tufike mwezi wa 12, yeye ndo anaelewa ni jambo gani na jambo gani ndipo tunahitajika kuvaa silaha. Kwa hivyo anasema yani mtoe silaha zote ili muweze kushindana siku ya uovu. Kwa hivyo ni kwamba sasa hivi kama hakuna uovu, lakini uovu utakuja. Na akizungumza mambo ya kutimiza, ati mkiisha kuyatimiza yote, yani ni kwamba ukishaomba, hata kama vile kwa kitabu cha Wafilipi vile imeandikwa, tufurahi wakati wote, na furaha yetu hiyo ni kwamba tuko na furaha ya Mungu, alafu pamoja na kusali na kuomba. Yaani kila wakati Mungu anazungumzia na kusali na kuomba. Yaani mkishayatimiza yote, mwishowe kusimama. Kwa hivyo ni kwamba hivyo vita mtu alipigana kitambo, kitambo vimfikie. Kama ni vita vya magonjwa, kama ni vita vya familia, kama ni vita vya maeneo, kama ni vita vya kijirani, kama ni vita vya kijiji, kama ni vita hata vya kikazi. Na kuna vita vya ukosefu, ukosefu mpaka mtu hana chakula cha mezani, ukosefu hata mtu hana nguo ya kuvaa, ukosefu hata ujui uanzie wapi uende wapi. Na hapo ndipo ukivaa silaha utaweza kuzipinga hila za shetani. Maanake unaona tukija katika mambo ya ukosefu, watu wengine wakikosa anaanza kufikiria vile atapata labda kutoka kwa mwenzake. Sasa hivi tuko msimu wa kuvuna. Mtu mwingine anaanza kufikiria vile anaweza kufikia shamba la mwenzake akate mahindi auze ili apate chakula cha siku. Lakini utakuta hiyo haisaidii kwa sababu sasa kesho ama kesho kutwa. Kwa hivyo ukivaa silaha utakuwa na uwezo wa kumwita Mungu, Mungu naye atakulisha. Sawa na vile tunasoma maandiko kwa kitabu cha Mathayo 6:26. Maandiko yanasema ni kwamba chakula cha kila siku, yani Mungu anashughulikia chakula cha kila siku. Na kama anashughulikia chakula cha kila siku, hiyo ni kumaanisha ukimwomba atakupa mwelekeo. Alafu jambo lingine nalo unakuta tukifikia mambo ya chakula hivi, inakuwa ni kwamba mtu huyu kama sasa vile mvua inanyesha, hajatafuta chakula, I mean hajalima. Sasa huyo utafikiria atasaidika namna gani? Ndipo vaeni silaha zote za Mungu. Kwa hivyo hata 26, hata sasa hivi kuna mashamba mengi hajapitishwa, jembe halijapitia hapo, na mvua inanyesha Kenya nzima. Yaani ni kwamba jambo lile ambalo unaweza kupata kwa Mungu ni kwamba pamoja na wewe uwe na bidii katika mikono yako. Wakati umekuwa na bidii, kile ambacho kitatendeka ni kwamba utakuwa na ushindi, utakuwa na nguvu. Na nguvu ambazo utakuwa nazo, kama sasa hivi yule mtu ambaye alikuwa akilima, ni kwamba sasa mahindi yamekuwa tayari, hata kama pengine umefeli kwa maragwe, lakini mahindi utapata. So ni kwamba hivyo, ni kwamba kama ungevaa silaha na uombe Mungu, wengine watasema oh, sikuwa na mbegu, wengine watasema sijui nini, na mwingine atasema sina mtu wa kunisaidia. Lakini katika haya yote matatu nimesema, wakati unasema ati huna mtu wa kukusaidia, ni kwamba wewe ungemwomba Mungu, Mungu anajua msaada wako utatoka wapi. Na msaada wetu sote unatoka kwa Mwenyezi Mungu. Na ni kwamba kwa ajili ya hiyo ni kwamba tunahitajika tusisumbuke. Tukisoma Mathayo, kitabu cha Mathayo 6:26 imeandikwa hivi. Waangalieni ndege wa angani. Sasa nazungumza na mtu ambaye hana chakula mezani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni walisha hao. Nyinyi je, si bora kupita hao? Manake wewe uko na uwezo wa kufikiria. Mvua imenyesha, hata kama sina mbegu nitapanda. Sijui kama unaweza enda kwa jirani yako akunyime mbegu. Kama ni jirani atasema bora kumpa mbegu kuliko aje kuniomba ya kuchoma. Sasa nikimpa mbegu hata kama ni robo kilo, huyu nimemsaidia. Mstari wa 27, ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja? Yaani ni kwamba katika yale masumbufu ni kwamba ujue ya kwamba vaa silaha. Vaa silaha kwa sababu hakika ukweli vile tunasoma maandiko hapo 27, huwezi kuongeza jambo lolote kwa maisha yako pasipo Roho Mtakatifu akuvishe silaha, akuvishe silaha za kushinda vita, za kushinda magonjwa, kama leo tumeshinda tukikataa magonjwa. Kwa hivyo magonjwa haya ni gani? Ukienda Ukienda Kumbukumbu la Torati 28 na uanze kuanzia mstari wa 15, utaanza kuona kumbe haya mambo yote yameandikwa: magonjwa ya ukimwi, magonjwa ya laana, magonjwa ambayo hata hayajaandikwa kwa kitabu. Kwa sababu gani? Yaani ni kwamba mengine kama Ebola ni kitu haijaandikwa kwa Biblia, kwa sababu Mungu alieleza kabisa hata mengine hayajaandikwa. Kwa hivyo unaona tukienda kwa Kumbukumbu la Torati mlango wa 8 kuanzia mstari wa 10, Mungu anasema usimsahau Mungu, hasa mstari wa 11. Jihadharini usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutokuzishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru hivi leo. Angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba. Huyo ni mtu ambaye Mungu amemjalia. Huyo amekula, akashiba, akajenga na kukaa ndani yake. Na makundi yake ya ng'ombe na kondoo yakaongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka. Basi hapo moyo wako usinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Kwa hivyo sisi sote ambao tuko hapa, kuna siku Mungu alikutoa kwa nyumba ya utumwa. Kuna siku Mungu alikutoa huko nchi ya Misri. Manake huko tuliuzwa kama watumwa. Na baada ya Mungu kusikia maombi akaweza kututoa. Mambo haya ukiona yametendeka kwa maisha yako, Mungu akakujalia ukawa na nyumba, Mungu akakujalia ukawa na chakula, Mungu akakujalia ukawa na fedha na dhahabu na mambo hayo unapokuwa naye yakiongezeka, sasa jihadhari usimsahau Mungu. Kwa hivyo tutafika hapo, tutaendelea kesho na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, umesema tuvae silaha zote za Mungu ili tukaweze kushinda ile siku ya uovu. Na siku ya uovu kila mmoja hujamtayarisha ukamwambia leo ndio siku ya uovu itafika. Lakini haya ni mambo ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, naomba ushuke kwa kila anayesikiliza. Yesu wa Nazareti, wanafunzi walikaa chumba cha juu na ukaweza kushuka na kuwajaza. Hebu kila mmoja awe na tamaa ya kukuomba, ya kukungoja, ya kusikia kutoka kwako, kama vile wanafunzi walikaa chumba cha juu na ukashuka mpaka wakawa wamepata lugha mpya, lugha ambayo iliwasababisha kuingia kwa vijiji mbalimbali, na mpaka leo tumefikiwa na Injili. Naomba kila anayenisikia na kila atakayepata ujumbe huu apate njaa, apate kiu ya kuhubiri, kiu ya kunena juu ya huyu Yesu Mnazareti, ambapo watu waliona Nazareti hakuna chochote kizuri kinaweza kutoka. Lakini Bwana, kumbe mambo haya ulikuwa unaandaa Nazareti ni ya kuokoa ulimwengu mzima kwa kila aaminiaye. Bwana Yesu, gusa mtu hivi sasa katika jina la Yesu Kristo. Yesu wa Nazareti, siku ya leo tumeshinda tukikataa magonjwa, na kwa neno lako kwa Isaia 53, kwa yale mapigo Jehova Jireh, watu walikuwa wanafikiria unateswa, lakini katika kuteswa ndio tulipokea uponyaji. Kila aliye mgonjwa aguswe na nguvu zako kwa jina la Yesu Kristo. Nakataa roho za kuchanganyikiwa, roho za uharibifu, na Bwana ukashike mkono kila mmoja. Huyo mama anayeumwa na kichwa anayesikiliza sasa, Baba, nanyamazisha mshale ya kuumwa na kichwa. Huyu anaumwa na jino, mguse sasa na nguvu zako, na hiyo mshipa ya shingo ikatakasike na kupokea uponyaji. Jehova Jireh, yule ambaye ako na magonjwa ambaye haeleweki, mara maini mara figo, Jehova Jireh, nguvu zako za kipekee zishuke na ukaweze kuonekana ukitawala na ukitenda. Yesu, Yesu, unaweza na unatenda, na hakuna mwingine kama wewe. Na ni kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kwa hivyo siku ya kesho tutaendelea kuomba tukikataa magonjwa yote katika maisha yetu. Kataa magonjwa yote yale unajua. Na wakati utakuwa umeendelea kukataa hayo magonjwa, nguvu za Mungu zitashuka na utaweza kuona uwezo wa Mungu. Kwa hivyo leo tulikuwa tunasoma Isaia 51 na Isaia 53. Kwa kesho tutasoma Warumi 3:22 na alafu tutaruka mstari wa 29. Alafu Matendo ya Mtume 10:36 na Warumi 3:29. Mungu atubariki mpaka siku ya kesho. Ni kwa jina la Baba na la Mwana tunashukuru tukiomba.